Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Sasa tunafahamu kabisa kwamba ALIKIBA bwana ameachia ngoma mpya ambapo ngoma yake bwana imepokelewa vizuri tu. Sio vizuri sana ukilinganisha na ngoma ambazo zimepita, lakini ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa sasa na watu wameipatia nafasi ya kuisikiliza na kuipa ratings tofauti tofauti. Na of course kama unavyofahamu, kwa kawaida msanii akishatoa ngoma lazima afanye media tour kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa na vitu vingine kama hivyo. Basi moja kwa moja pia ALIKIBA naye pia amefanya hivyo. Sasa katika moja kati ya sehemu ambazo amekwenda ALIKIBA kwa ajili ya kurepresent nyimbo yake na kuintroduce vizuri kabisa na kujibu maswali mawili matatu na mashabiki wake, basi moja kwa moja aliulizwa swali ambapo swali hili bwana lilikuwa linamhusu Diamond Platnumz pamoja na ngoma yake ambayo ameitoa, ukiachana na hiyo ile nyingine. Nazungumzia ngoma ya Kamata. Sasa kuna vitu ambavyo vimehappen katika ile ngoma, na kama umeisikiliza bila shaka utakuwa umeshaisikia hiyo ngoma ya Diamond ambayo inakwenda kwa jina la Kamata. Sasa kuna vitu ambavyo aliulizwa ALIKIBA kuhusiana na ngoma hiyo ambapo vimemwacha mwenyewe pia hoi. Nitakuwekea mwishoni usikilize the way ALIKIBA alivyojibu swali kuhusiana na ngoma ya Diamond Platnumz ya Kamata, lakini pia vile vile nataka nikuelezee tu kwa kufafanua tu haraka haraka ili ujue ALIKIBA ni vitu gani amevifanya na huko mitandaoni sasa hivi watu wanazungumzia vitu gani. Kwa mfano hapo, kwanza kabisa kabla hujafika kule, nataka nitoe shout out kwa watu kama vile Abdullah, ni watu ambao tunajadili nao vitu katika comment section. Kuna huyu hapa anaitwa Richard Ray, bila kumsahau Majuto sana Elase pamoja na Margaret. Hao ni watu ambao wamekuwa wakicomment sana na huwa tunabadilishana nao mawazo katika comment na nimeona comment zao. So ukiachana na hiyo issue yote ni kwamba ALIKIBA bwana ameulizwa swali kuhusiana na hii ngoma ya Diamond Platnumz ya Kamata, ambapo kama vile ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana kwa sababu humu ndani katika hii ngoma neno Kamata Diamond amelirudia kwa takribani mara 50. So ni kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana hoi kwamba katika nyimbo ya dakika 3 amerudia neno moja la Kamata kwa mara 50. So hicho kitu kwanza yeye mwenyewe ALIKIBA alivyosikia alicheka sana na kushangaa kusema kwamba kweli ameimba mara 50. Maana sio kitu cha kawaida sana, lakini alishangaa sana baada ya kuona hivyo. Lakini all in all, baada ya kuulizwa maswali hilo ALIKIBA kwamba akiwa kama mwandishi na mwanamuziki wa muda mrefu akaulizwa, je, unazungumziaje ngoma hiyo ya mdogo wako Diamond Platnumz? ALIKIBA akasema kwamba ni ngoma nzuri na ye mwenyewe ameona kwamba bora akamatie hapo hapo, yani ashikilie hapo hapo katika hilo neno. Ameona kabisa hiyo ndio sehemu ambayo inanogesha nyimbo nzima, kwa hiyo ndio maana amerudia kwa ajili ya kunogesha. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya sababu ambazo ALIKIBA amejibu kuhusiana na hiyo ngoma ya Kamata ya Diamond Platnumz. Lakini ukiachana hiyo ni kwamba ALIKIBA pia amezungumzia tu kwamba ameshangazwa sana kuona kwamba neno hilo la Kamata limerudiwa katika ngoma hii ya Diamond Platnumz mara 50, wakati yeye katika wimbo wake wa Salute haijafika hata mara 19. Hilo neno la Salute japokuwa limeimbwa mara nyingi sana katika chorus Salute Salute, ile nyimbo yake yeye na King Rudy wa P Square, lakini haikufika hata mara 19. Lakini huku kwa Diamond Platnumz neno Kamata katika wimbo wake wa Kamata limerudi rudia rudia mara 50. So hicho ni kitu ambacho watu wengi sana wameshangazwa na ni clip ambayo imesambaa sana sasa hivi. Ukiingia Instagram utakutana na hiyo clip kila mahali, ALIKIBA akiwa anazungumzia wimbo huo wa Kamata wa Diamond Platnumz. So star huyo wa Bongo Flava ALIKIBA ni kwamba ametia neno juu ya wimbo wa Diamond Platnumz baada ya neno Kamata kusikika mara 50. Lakini pia Karima Story na yeye pia amekuja akaweka maoni yake kuhusiana na hii situation baada ya kuposti hicho kipande cha hiyo video, na kisha vile vile amesema kwamba bwana, nimecheka sio kwa vicheko hivyo. King ni kwamba hajui hata aseme ni usanii gani huo. Yani of course King Kiba aliposikia hizo habari za kwamba neno Kamata limerudiwa mara 50 katika wimbo wa Diamond Platnumz alicheka sana. Lakini akaendelea akasema kwamba kumbe Kamata imerudiwa mara 50, janja janja, aibu muwe na mashairi basi, kama mziki umewashinda pumzikeni tu, msije msije mkasababisha maajabu ya dunia. So hayo yalikuwa ni maoni ya Kari Mastori. Lakini sio Kari tu peke yake ameshangazwa na hicho kitu, au kama vile the way ALIKIBA alivyoshangazwa baada ya kusikia kwamba wimbo huo wa Kamata, neno hilo Kamata limerudiwa mara 50. Lakini pia vile vile wadau tofauti tofauti wa mziki wamekuja wakaweka pia maoni yao kuhusiana na hiyo situation ya wimbo huo wa Kamata wa Diamond Platnumz. Kuna mtu akasema kwamba huyu hapa anaitwa Diamond Killer TZ amesema kwamba bwana, kwani kwenye wimbo wa ALIKIBA wa Masozi karudia mara ngapi? Huyu hapa anaitwa Dimas DZA amesema kwamba bwana, ALIKIBA ana wivu kwa sababu Diamond kampita sana huyu kichaa, mbona ana wivu kama mwanamke na ndio maana anafanya kazi lakini haendelei. Isaya Mligo amesema kwamba bwana, Burna Boy kashinda Grammy kwa wimbo wa Kilomita. Hilo neno kilomita limetajwa zaidi ya mara 130. Mwambie huyo mtangazaji aache kuwa chawa, afikirie mziki au aingie yeye kuimba aone mziki unataka nini. Huyu hapa anaitwa Benita Tesifa amesema kwamba bwana, ni bonge moja la ngoma, lina views, lina vibes na lina views na vibes wa kutosha. Kamata mara 50 hata kama ikiwa mara 100, who cares, WCB till we die. Huyu hapa mwingine anaitwa Jimmy Fashion amesema kwamba bwana, du kweli bwana, ukihesabu vizuri zinaweza zikazidi hata hiyo 50. Kuna mtu hapa anaitwa Hard Cool amesema kwamba bwana, ila Hari Ali ana vituko nyie. Msomali mweusi amesema kwamba bwana, akiacha kutamka hilo neno mara 50, hata kama limetamkwa mara 200, ila nyimbo ni kali sana. So hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya watu ambao wamefuatilia hili swala baada ya ALIKIBA kuulizwa hiyo issue, kuulizwa kwamba ni aina gani ya uandishi ambao ametumia Diamond mpaka ametumia neno hilo la Kamata ambalo limetumika katika chorus kulirudia katika huo wimbo wa dakika 3 mara 50. So ALIKIBA alibaki tu kucheka na kushangazwa kwa hicho kitu ambacho kimehappen na akajibu hivyo. So hebu sikiliza hapa, kisha ukishamaliza kusikiliza kisha unakuwa tu karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe. Pia weka maoni yako na wewe, maybe nitakupa shout out on the next video. Cha msingi zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Ni Diamond Platnumz, eh? Ametoa nyimbo ambayo kwangu mimi nimetaka sana kujua ni mtindo gani.
Mm.
Wewe ni mtunzi, wewe ni mtu unajua mpangilio wa mziki, eh? Hata Salute umeitaja haijafika mara 12.
Yeah.
Kwa sababu ya chorus mara 2. Mi nafuatilia mpangilio wa usanii.
Mm.
Hii imetajwa mara 50 kwa nyimbo ya dakika 3.
Hey. Mimi nilikuwa sijajua. Kwani umechunguza?
Si ndio kazi yangu?
Huko watafuta nini? Wewe umejuaje kama imefika 50?
Tuhesabu.
Ah, usihesabu, acha.
Mimi nimehesabu.
Wacha watu watahesabu huko nyumbani. Mwanze kuhesabu huko. Lakini ni moja tu labda hata sijui nisemeje. Lakini pia ni mziki unaburudisha. Labda ni kile kitu kimekonka sana watu na nini wanapenda ukitaja, unajua ile kama kusherehesha na vitu kama hizo. Sio mbaya. Sio mbaya, mimi sijaona kama kitu, lakini sasa sijajua kama imefika 50.
Imefika 50.
Imefika? Aisee, mimi nitakukumbuka sana. Wewe umehesabu vipi? Kitu gani kimekufanya uhesabu?
Umeamini eh?
Nimeamini. Utunzi huo kiukweli mimi naona kama ni kuburudisha tu. Ni kuburudisha watu, hakukuwa na maana yoyote. Labda ni kweli hakukuwa na maana yoyote, labda ni unajua kuna vionjo vingine unavishikilia hapo hapo, unaona kama hapo ndio yani naona da, lakini imependezesha ninavyoona.